Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 20 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2023. Unapenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani inaanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Amka asubuhi na magazeti hii leo. Mwananchi kwenye habari kuu tukilinyumbua hapa kwenye kurasa zake za mbele linaanza na kutujuza kwamba hao ni wamiliki wa baa walia na NEMC na jeshi la polisi. Okay, hao ni wamiliki wa baa walia na NEMC, jeshi la polisi. Okay, hiyo ni kutoka kule jijini Dar es Salaam ambapo ni matumizi ya sheria ya vileo ya mwaka 1968 ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 1978 inatajwa na wamiliki wa baa kuwa sababu kuu ya kuwapo kwa malalamiko mengi pia inayochochea vitendo vya rushwa kwa jeshi la polisi. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kuhusu wamiliki wa baa walia na NEMC na jeshi la polisi. Okay, na hapa nasema kwamba mkienda likizo na house girl mlipeni posho. Imekuwaje? Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 22. Hapa sasa kama siasa ni mchuano wa Tuskendi Katumbi uchaguzi DRC. Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 14. Katika mabadiliko ya gharama za tiba NHIF, hospitali binafsi Mati wayapinga. Okay, hiyo ni kuhusu maboresho yaliyotangazwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya, wasema yaathiri utendaji wao. Chama cha madaktari chana ushirikishi wa NHIF yasisitiza iwashirikisha hatua zote. Okay, yani hospitali binafsi Mati wayapinga. Okay, na huku nako katika simulizi mahakamani washtakiwa 6 wana kesi ya kujibu. Hiyo ni katika simulizi hili la leo tunaona jinsi mshtakiwa mmoja alivyoachiwa huru huku wengine wakirudishwa. Okay, taarifa pia utaipata katika kurasa wa pili. Okay, na Majira, gazeti Uhuru la kila siku kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kutujuza kwamba hiyo ni serikali yaridhishwa na maboresho daftari la kula. Okay, na hiyo ni serikali yaridhishwa na maboresho daftari la kula. Huku nako RC Chalamila ataka TRA kufanya operation maalum ya elimu kwa mlipa kodi. Okay, na taarifa pia kiundani zaidi utaipata pia katika ukurasa wa 8. Bila kusahau watu 111 wapoteza maisha kufuatia tetemeko la ardhi kule nchini China. Taarifa nao pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 19. Na hapa nasema kwamba spika na kiunzi cha wabunge 19 Chadema. Okay, spika na kiunzi cha wabunge 19 Chadema. Hivyo uamuzi wa mahakama kuu kanda Dar es Salaam kufuatia uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema dhidi ya waliokuwa wanachama wake 19 wa kuwafukuza huku kukibainika na uamuzi kukubaliana na uamuzi wa kamati kuu na huu unazidi kuwa mtego kwa spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Okay, ni sakata la kina Mdee na wenzake 19, spika na kiunzi cha wabunge 19 Chadema. Okay, na huku nako ukuaji wa uchumi wa nchi waishangaza WB, yasema unazidi nchi nyingi zinazoendelea wakati na baada ya uviko 19, yataka sekta binafsi kuongeza uchumi katika maendeleo. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Okay, na Majira, gazeti Uhuru la kila siku, nikigeuza nyuma katika upande wa michezo na burudani, yatujuza kwamba hao ni Wydad wa ukubali mziki wa Simba Sports Club kwa Mkapa, wafa 2-0, Onana amua mechi, waramba Milioni 10 za Rais Samia. Okay, na huku nako Dar es Salaam Young African versus Madema anakufa leo kwa Mkapa. Okay, na hapo katika habari picha tukiona huyo ni kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club, huyo ni Mkameruni Andre Willy Essomba Onana kulia akiwa kwenye harakati za kuifungia timu yake goli katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kundi B dhidi ya Wydad Casablanca iliyofanyika jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Okay, habari leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye kurasa zake za mbele kabisa, nalo tukianza kulinyumbua hapa lina tujuza kwamba wawili wafa kwa kula uyoga, 7 walazwa. Ni wapi imekuwaje? Tena pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Okay, naam, huko nako wanaorekodi wanawake utupu wanaswa Dar es Salaam. Wanaorekodi wanawake nusu, wanaorekodi wanawake utupu wanaswa kule jijini Dar es Salaam. Tefano pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa pia wa 3. Huko nako Madedi kikangoni matusi kwa serikali. Okay, na Madedi kikangoni kwa matusi kwa serikali. Okay, bila kusahau BOT mwendo wa uchumi 2023 waridhisha. Okay, naam. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba mguu mzuri, huku nako ligi kuu wanawake kuanza hii leo, Yanga Madema kazi ipo. Okay, naam. Uhuru kweli daima ndo gazeti ambalo nalo hapa katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba Desemba 31 ndiyo tarehe ya mwisho kwa viongozi kurejesha fomu hizo. Ni Rais Mwinyi apania kupaisha uchumi. Rais Mwinyi apania kupaisha uchumi, ajipanga kuimarisha maadili, utawala bora, kuleta maendeleo Zanzibar. Hivyo awataka viongozi wa umma kujaza fomu za tamko zinazohusu rasilimali. Okay, na inapendeza. Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba hiyo ni serikali yatoa maagizo TAMLISO ndani Jumbi ligi kuu wanawake mal kumwaga wino bayani. Kunako kocha EF aliya na safu ya ushambuliaji. Okay, hapa nasema Simba ya peta ya ipasua Wydad kibabe ya komba mamilioni ya Rais Samia. Hiyo ni vita Yanga na Madema hii leo. Okay, na raia mwema muungwana ni kitendo kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba apigwa miaka 17 jela kwa kuua mkewe. Okay, na wapi imekuwaje tena pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Huku nako ni mtikisiko Songoro na Makonda, mmoja alivyoingia na mwingine alivyotoka CCM. Mdee na wenzake wataka warudishwe vyeo vyao. Okay, Mdee na wenzake wataka warudishiwe vyeo vyao. Tena pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Hapa nasema kwamba mnyukano hatari, hao ni vigogo wachafuana mitandaoni, yadaiwa ni makundi uwanja urais 2025. Tena pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Kunako figisu figisu za uchaguzi za sasa za anza, Juma Duni alalama kufunguka kila kitu. Okay, yani figisu figisu za uchaguzi sasa za anza, Juma Duni alalama kufunguka kila kitu. Kufungukaje? Tena pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Okay, raia mwema muungwana ni kitendo. Tukiza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba utashi wa Rais Samia waipaisha soka. Okay, kunako siku ya Jumatano, raia mwema kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba nizamu ya Yanga hii leo wapania kufanya makubwa kufufua matumaini. Kunako Madewa wamrejea waichapa Wydad 2-0, Onana aibuka shujaa. Okay, na Nipashe mwanga wa jamii kwenye kurasa zake za mbele Na Rodi inatujuza kwamba mabasi kupewa wakala chanzo ajali zisizoisha. Huku nako JWTZ yapeleka askari 300 kulinda amani Afrika ya Kati. Nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako katika uchaguzi DRC wagombea urais 18 yumo mama pekee, jeshi rasimamia vifaa. Okay, ni uchaguzi kule DRC Congo, wagombea urais ni 18 yumo mama pekee, jeshi rasimamia vifaa. Okay, naam. Utafiti mpya katika tiba antibiotiki janga kwa watoto yapatiwa mbadala rasmi kunusuru kizazi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hiyo ni tiba antibiotiki janga kwa watoto. Okay, naam. Huku nako viongozi wa dini wataka fedha migodini zisaidie bima mpya ya afya. Okay, huku nako utapata taarifa kuhusu mbaroni na simu 305 laptop 10 za kudhalilisha wanawake. Taarifa pia utaipata ukurasa wa pili, ambapo taarifa inatokea kule jijini Dar es Salaam, hao baada ya kunaswa kuwa wanashtakiwa na tuhuma za kurekodi wanawake wakiwa utupu. Okay, na Nipashe za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Gamondi asema ni ushindi tu leo kunako Simba wawawa Mwamba Onana Ongala Angala akisafisha njia robo fainali kafu kipa arekodi akiwahamisha Wydad. Okay. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba wanapigwa. Huyo ni kocha wa Dar es Salaam Yanga African atangaza vita kwa Mkapa leo, tajiri amwaga noti. Okay, yao ni Yanga versus Madema leo siku ya Jumatano, ambayo game itapigwa saa 10 kamili pale kwa Mkapa. Okay, na bila kusahau kombe la ligi. Kombe la ligi leo Jumatano ni Liverpool versus West Ham ambao mtanange utapigwa saa 5 kamili usiku. Okay, hapa sasa kwamba mbinu za kijeshi, Benchika aweka rekodi yake, Onana Ayubu wafanya makubwa kwa Mkapa. Okay, na hayo ndio magazeti ya siku leo siku ya Jumatano ikiwa tarehe ni 20 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.